Dunia Yetu Leo Jioni.
Tuliosheni katika safu yetu ya uchambuzi jioni ya leo ni pamoja na mjumbe wa Rais Trump katika masuala ya Mashariki ya Kati ametembelea kusini mwa Gaza hii leo huku kukishuhudiwa njaa na mashambulizi katika maeneo ya misaada. Na rais wa Urusi amesema wanatarajia duru zaidi ya mazungumzo ya amani na Ukraini, akiweka angalizo kuwa kasi ya mapigano iko upande wa Urusi. Na huko Tanzania,
Kupitia kituo hiki, wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi wataweza kufanikisha shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kidigitali.
Tanzania imezindua kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki kinachotarajiwa kuwa kitovu cha biashara kwa mataifa ya kusini mwa Afrika. Salia nasi. Safu yetu ya uchambuzi inaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo mjumbe maalumu wa rais wa Marekani anayesimamia masuala ya Mashariki ya Kati Steve Witkoff ametembelea kusini mwa Gaza hii leo Ijumaa, wakati jamii ya kimataifa ikiendelea kupaza hasira juu ya njaa, uhaba wa misaada na machafuko mabaya katika maeneo yenye vituo vya kusambazia misaada inayoendeshwa na taasisi ya GHF. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani ameionya Israeli dhidi ya kuutwaa Ukingo wa Magharibi. Mwenzangu Zainab Aziz anaeleza zaidi.
Mjumbe maalum Steve Witkoff na balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee wametembelea eneo moja kati ya maeneo manne yaliyo na vituo vya usambazaji vinavyoendeshwa na taasisi ya misaada ya GHF katika mji wa kusini wa Rafah. Ziara ya mjumbe huyo maalum wa Rais Donald Trump katika eneo la Mashariki ya Kati pia inaenda sambamba na ripoti ya shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch ambalo limeyalaumu majeshi ya Israel kwa kuchukulia kuwa ni jambo la kawaida kumwagika damu katika vituo vya GHF, taasisi ya misaada inayoungwa mkono na Marekani. Ofisi ya haki ya Umoja wa Mataifa katika ardhi ya Palestina imesema takriban watu 1373 wameuawa wakitafuta msaada huko Gaza tangu Mei 27. 105 kati yao wameuawa katika kipindi cha siku mbili zilizopita. Katika ripoti yake kuhusu vituo vya GHF, shirika la Human Rights Watch limelilaumu jeshi la Israel kwa kuvunja sheria na kuitumia njaa kama silaha ya vita. Likijibu ripoti hiyo, jeshi la Israel limesema taasisi ya GHF inafanya kazi kwa uhuru na kwamba wanajeshi wa Israel wanafanya kazi karibu na maeneo mapya ya usambazaji ili kuwezesha utoaji wa chakula kwa utaratibu mzuri. Jeshi la Israel limelilaumu kundi la Hamas kwa kuzuia usambazaji wa chakula. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul ameionya Israel kutokana na msimamo wake wa kutaka kuutwaa Ukingo wa Magharibi. Pia amelaani vikali juu ya kuongezeka kwa ghasia za walowezi wa Kiyahudi dhidi ya wakazi wa Palestina. Baada ya mkutano wake na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas mjini Ramallah, waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema nchi yake inaunga mkono haki ya Wapalestina kuwa na nchi yao wenyewe. Nchi kadhaa zimeanza juhudi za kudondosha misaada kwa watu wa Palestina. Wizara ya ulinzi ya Ujerumani imesema ndege za jeshi la Ujerumani hii leo zimedondosha tani 14 za chakula na vifaa vya matibabu katika ukanda wa Gaza. Ubelgiji, Ufaransa, Uhispania na Uingereza zimeungana na msururu wa mataifa mengine ya magharibi kupeleka misaada Gaza kwa njia ya kudondosha kutoka angani, huku hofu ya kuzuka baa la njaa ikiongezeka katika eneo hilo.
Asante Zainab. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa nchi yake bado inatarajia duru zaidi ya mazungumzo ya amani na Ukraine, lakini akaweka bayana kuwa kasi ya mapigano iko upande wa Urusi. Kauli hiyo inakuja huku tarehe ya mwisho ya vikwazo vipya kutoka Marekani ikikaribia na ikionyesha kuwa hakuna mabadiliko katika msimamo wa Kremlin kuhusu vita. Sudi Mnette na taarifa zaidi.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa Urusi itakabiliwa na vikwazo vipya iwapo haitasitisha mashambulizi dhidi ya Ukraine kufikia tarehe 8 Agosti. Vikwazo hivyo vitawalenga pia washirika wa kibiashara wa Moscow, hususan China na India ambao wameendelea kununua nishati kutoka Urusi licha ya janga hilo la vita. Trump amemshutumu vikali Putin akiyaita mashambulizi ya karibuni ya Urusi dhidi ya Ukraine kuwa ni ya kuchukiza.
Na kuonyesha hasira zake dhidi ya kile alichokiita mwenendo wa kipuuzi wa Urusi katika vita hivyo. Hata hivyo, bila ya kuzungumzia moja kwa moja kauli ya Trump kuhusu muda wa mwisho, Rais Putin amesema mazungumzo ya amani yanafanyika hadi sasa, hususan duru tatu zilizopita, yameweza kuonyesha dalili chanya.
Переговоры всегда
Mazungumzo ni muhimu kila wakati, hasa ikiwa kuna nia ya amani. Ninatathmini kwa mtazamo chanya. Mamia ya watu wamerudi makwao, hilo ni jambo la kibinadamu. Tulikabidhi maiti za maelfu ya wanajeshi wa Ukraine, nasi tukapokea makumi kadhaa ya vijana wetu waliopoteza maisha kwa ajili ya taifa letu. Je, hilo sio tukio chanya? Bila shaka ni chanya.
Украинских солдат получили в ответ несколько.
Lakini pia Putin alisisitiza kuwa wanajeshi wa Urusi wanaendelea kushambulia maeneo yote ya mstari wa mbele ya mapambano na kutangaza kuwa vikosi vya Moscow vimeuteka mji wa Chasiv Yar baada ya mapigano ya zaidi ya miezi 16. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliyotolewa Alhamis. Ukraine kwa upande wake imekanusha madai hayo ikisisitiza kuwa bado inadhibiti sehemu kubwa ya mji huo. Katika miezi ya hivi karibuni, Ukraine imekuwa ikihimiza usitishaji wa mapigano mara kwa mara, lakini Urusi imeshikilia kuwa inatafuta suluhisho la mwisho na la kudumu, si makubaliano ya muda. Tangu kuanza kwa mazungumzo ya Istanbul mnamo Mei, Urusi imefanya mashambulizi ya anga kwa kiwango kikubwa zaidi, hasa dhidi ya mji wa Kiev. Serikali ya Ukraine imedai kuwa wajumbe wa Urusi walioko kwenye meza ya mazungumzo hawana mamlaka kufanya maamuzi makubwa. Rais Volodymyr Zelensky ameendelea kutoa wito kwa Rais Putin kukutana ana kwa ana kwa ajili ya mazungumzo ya moja kwa moja.
DW tunavuma kwa kishindo.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili DW ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Bonn, tukisikika kupitia redio wa shirika, kupitia mitandao yetu ya YouTube na Facebook. Tunapatikana huko moja kwa moja, na safu yetu ya uchambuzi jioni ya leo inatuama hapo barani Afrika, ambapo juhudi za kusaka amani ya kudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimepata msukumo mpya baada ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuafikiana kuanzisha mchakato wa pamoja wa upatanishi utakaoongozwa na Umoja wa Afrika AU. Tayari jopo la upatanishi limeongezwa na sasa linawajumuisha marais watano wa zamani wa Afrika. Kongo imeendelea kuzongwa na mapambano kwenye eneo la mashariki tangu mwezi Januari. Kutoka Nairobi, mwandishi wetu Thelma Mwadzaya ana taarifa zaidi.
Viongozi kadhaa wa bara la Afrika waliwasili mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi kuhudhuria kikao hicho cha ngazi ya juu kilichoongozwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Rais William Ruto wa Kenya na Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe ambaye ni mwenyekiti wa SADC. Katika hotuba ya ufunguzi, Rais Ruto alisisitizia umuhimu wa ushirikiano wa pamoja katika kusaka amani ya kweli mashariki mwa Kongo.
The two regional organizations.
Jumuiya hizo mbili za kikanda na Kamisheni ya Umoja wa Afrika zinaendelea kuunga mkono kuhakikisha kuwa makubaliano ya Washington na Doha yanatekelezwa. Tuliamua kuchukua hatua ya kihistoria ya kuzileta pamoja jumuiya hizi ili kufanikisha mchakato wa amani ya mashariki ya Kongo.
In Eastern DRC.
Itakumbukwa kuwa mkutano huu unafanyika takriban miezi 5 baada ya Angola kujiondoa kwenye jopo la wapatanishi. Jopo jipya sasa linajumuisha marais wa zamani wa Ethiopia Sahle-Work Zewde, Catherine Samba Panza wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Uhuru Kenyatta wa Kenya, Olusegun Obasanjo wa Nigeria na Kgalema Motlanthe wa Afrika Kusini. Pamoja na hayo, mkutano pia umeridhia maazimio ya vikao vya wabunge vilivyofanyika Harare ambavyo vimeandaa mpango wa amani wenye malengo ya haraka na ya muda mrefu kwa ajili ya ustawi wa DRC. Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Yusuf ameelezea msimamo wa umoja huo kuhusu jukumu lao katika mchakato huu.
The African Union underlines.
Umoja wa Afrika unasisitiza mchango wake katika juhudi za upatanishi kwa migogoro yote barani Afrika. Upo umuhimu wa kuunga mkono hatua zote zinazoweza kuleta amani na ustawi kwa nchi wanachama.
To our member countries.
Mapema mwaka huu waasi wa M23 waliteka miji ya Goma na Bukavu katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, hatua iliyoibua hofu kubwa miongoni mwa raia na kuwalazimisha maelfu kuyakimbia makazi yao. Kenya imekuwa mstari wa mbele katika juhudi hizi kwa kuandaa mikutano iliyoleta pamoja serikali ya Kongo, waasi na wadau wa kikanda chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Kuhusu mzozo unaoendelea huko mashariki mwa Kongo, usisite kutembelea tovuti yetu DW Kiswahili. Kutoka Kenya tunaingia nchini Tanzania ambapo historia mpya imeandikwa leo baada ya rais wa taifa hilo la Afrika Mashariki Samia Suluhu Hassan kufungua rasmi kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki EACLC kinachotarajiwa kuwahudumia wafanyabiashara kutoka nchi za Jumuiya ya Soko la Pamoja la Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki, sambamba na kutatua changamoto za kibiashara na usafirishaji zilizokuwa zikikabili Tanzania na majirani zake. Kutoka Dar es Salaam, Florence Majani ametutumia taarifa ifuatayo.
Historia imeandikwa, hivyo ndivyo tunavyoweza kusema baada ya kituo cha biashara na usafirishaji cha Afrika ya Mashariki EACLC kuzinduliwa leo jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kufungua kituo hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kituo hiki ni kielelezo cha kutatua changamoto za kibiashara zilizokuwa zikiikabili Tanzania na majirani zake.
Kupitia kituo hiki, wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi wataweza kufanikisha shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kidigitali. Kwa msingi huo, ninawapongeza sana wawekezaji kwa ujenzi wa kituo hiki cha biashara na usafirishaji ambacho kitakuza ushirikiano wa kibiashara baina ya sekta binafsi za China na Tanzania.
Amesema pamoja na kuzalisha ajira, kituo hiki kitachochea mauzo ya nje, biashara za kikanda na kuwaunganisha wauzaji, wasambazaji na wachakataji wa bidhaa katika nchi zote za Afrika Mashariki. Kadhalika, rais amesema kituo cha EACLC hakitakuwa mshindani wa soko la kimataifa la Kariakoo, bali kimejengwa ili kuwa mwalimu kwa soko la Kariakoo. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA Gilead Teri amesema kituo hicho kinatarajia kuzalisha ajira zipatazo 50,000.
Baada ya kukamilika vizimba vyote hivi, tunatarajia zaidi ya ajira 15,000 za moja kwa moja, ajira zisizo za moja kwa moja 50,000.
Mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Lisa Wang Xiangyun amesema kituo hicho kitapunguza gharama za uendeshaji wa biashara kikanda kwa asilimia 30 na kuongeza mapato ya serikali.
Mama Samia, you once said,
Mama Samia, uliwahi kusema kuwa mafanikio ya Waafrika yanapaswa kujengwa na Waafrika wenyewe. Tumechukua maneno hayo kwa uzito. EACLC ipo kwenye mkondo wa utashi wa ndani. Tayari asilimia 93 ni ya ndani. Tupo hapa kushirikiana, si kutawala, kuwezesha, si kuchukua nafasi. Tupo hapa kutembea pamoja. Moyo wa Afrika unapiga kwa pamoja.
Moyo wa Afrika unapiga pamoja.
Kituo hicho cha kimataifa kinatarajiwa kuwa kitovu cha kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi Tanzania na Afrika ya Mashariki na kitatoa fursa ya usafirishaji wa bidhaa ikiwamo mazao na kuingiza bidhaa mbalimbali kutoka China na nchi nyingine ikiwamo mitambo. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN inafunguliwa rasmi kesho Jumamosi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa shamra shamra mbalimbali na kisha kufuatiwa na mchezo wa soka baina ya wenyeji Taifa Stars na timu ya taifa ya Burkina Faso. Kutoka Dar es Salaam, George Njogopa ametutumia taarifa ifuatayo.
Maandalizi kuhusu ufunguzi yamekamilika huku kukishuhudiwa hamasa kubwa kutoka kwa mashabiki kote nchini waliopanga kumiminika kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao sasa baadhi wanalihinikiza jiji la Dar es Salaam kwa vigoma vyao mitaani. Kama sehemu kukoleza hamasa ya ufunguzi huu, mkoa wa Dar es Salaam pekee umetenga jumla ya mabasi 500 yatakayosambazwa katika wilaya zake zote tano kwa ajili ya kusomba mashabiki Kuwapeleka katika uwanja na kisha kuwarejesha katika vituo vyao mara baada ya mchezo kati ya wenyeji Taifa Stars na wageni Burkina Faso kumalizika. Hali kama hiyo pia imeshuhudiwa katika mikoa mingine ambako mashabiki wa soka wameanza kusafiri kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia shamra shamra hizo, hasa kwa kutambua kwamba michuano hiyo inafanyika kwa mara ya kwanza katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, habari kubwa ni ile inayoeleza kesho ndiyo kesho na sio na mwana aile kijiwe. Mashabiki wa soka wamekuwa wakikusanyika katika maeneo mbalimbali kutiana hamasa kuhusu ufunguzi huo, huku wengine wakizawadiwa jezi katika matamasha ya hamasa yanayoendelea mitaani.
Sofia, Sofi, nikupeleke kwa Mkapa.
Timu ya taifa Taifa Stars, baada ya kuwa na mizunguko mingi ya ndani na nje ya nchi, tayari imewasili jijini Dar es Salaam ambako kocha wake Hemed Morocco anasema michezo ya majaribio walioipata wachezaji wake ni tiba tosha ya kuwafanya wawe imara watakapoanza kushuka dimbani.
Yaani tuko tayari kwa ajili ya mechi kusema ukweli, physical mentality, tactical, tuko tayari.
Serikali imewahakikishia mashabiki kwamba hadi dakika hii kila kitu kiko sawia, kuanzia dimba la mchezo, majukwaa ya mashabiki mpaka maeneo ambako timu ngeni zitapiga kambi. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa anasema kwamba kinachosubiriwa sasa ni kuwadia siku ya Agosti 2.
Wageni watakaokuja waone Lupaso ikijaa inakuwaje siku Taifa Stars ikiwa inacheza.
Wakati fainali za michuano hiyo zikifunguliwa katika dimba la Benjamin Mkapa nchini Tanzania, fainali zake zitarindima katika dimba la Kasarani Kenya, wakati mshindi wa tatu atapatikana katika dimba la Nelson Mandela nchini Uganda. Katika kundi B, mbali ya Taifa Stars na Burkina Faso ambazo zinafungua pazia hapo kesho, pia kuna timu nyingine ikiwemo Madagascar, Mauritania na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Ulisikia kile kisingeli pale?